Yaani hapo mimi najisikia faraja sana, yaani na furaha ya kutosha sana. Yaani furaha kwa jengo letu mpya hili.
Ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutoka katika kijiji cha Mbongo kilichopo mwambao wa Ziwa Nyasa wilayani Ludewa, ambapo inafanyika hafla ya wakazi hawa baada ya kukabidhiwa jengo jipya la zahanati lililogharimu zaidi ya milioni 140. Wananchi na viongozi wamezungumza na Ayo TV namna wanavyojisikia baada ya kupata zahanati hiyo, ambapo wanaelezea adha walizokuwa wakikumbana nazo awali.
Najisikia faraja sana, yaani na furaha ya kutosha sana. Yaani furaha kwa jengo letu mpya hili. Kwani bwana mzuri, umeona? Ila nyama kidogo amenipunja. Ila washikaji wao sio wazuri. Yaani tunashukuru sana kutoka kwenye jengo baya lile, sasa hivi tumekuja kwenye jengo letu tunakuwa na amani, kwa sababu sio wananchi tulikuwa tunanyanyasika pale, jengo lilikuwa kidogo. Yaani alikuwa anahitaji katika jamii. Yaani kwa sasa hivi tunashukuru sana. Yaani tena sana kwa jengo kubwa kama hili. Serikali tunaishukuru, tunaishukuru, tunaishukuru sana. Iwe tena moyo huo huo ile isituchoke sio wananchi.
Kula hapa tu. Vindu kana yefe vilonda vyani shijita.
Kwa kweli zamani tulikuwa tunapata shida sana, hata hasa upande kwa watu wajawazito. Maana hospitali tuliokuwa tunatumia ni ya pale ng'ambo kule Manda kabisa. Sasa wewe fikiria, mtu anatoka Rutala anasafiri, ni mjamzito wa kujifungua hadi kufika wapi? Manda.
Tayari vifaa vimeshahamishwa, jengo hili la zahanati liko tayari kutumika kwa hatua za awali, japokuwa bado kuchometea taka hakijakamilika, lakini tayari jengo litaanza kutumika immediately kuanzia wiki ijayo. Tayari vifaa tiba, dawa pamoja na huduma kuanzia Jumatatu huduma itaanza kutolewa katika jengo hili tayari kwa matumizi. Mradi huu una umuhimu mkubwa sana kwa jamii ya watu wa Mbongo, kwa sababu awali kabla ya ujenzi wa jengo hili, jengo la zahanati la awali lilokuwa linatumika lilikuwa limechakaa, lina uchakavu wa hali ya juu, lilikuwa lina crack, lakini lilikuwa halikidhi mahitaji kwa sababu vyumba vilivyoko vilikuwa vichache. Jengo la mwanzo lilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa linamilikiwa na kanisa la Anglican, lakini kufuatia sera ya ubia, Anglican walipokwama walikabidhi serikali, tukaendelea kulihudumia kwa ajili ya kutoa huduma ya afya kwa wananchi wa kijiji cha Mbongo. Lakini hata hivyo jengo lile lilikuwa lina vyumba vichache, lakini lilikuwa lina uchakavu wa hali ya juu. Ndio uhitaji wa wananchi wa Mbongo ukaibuliwa, uhitaji wa zahanati, ndipo serikali kupitia TASAF ikaamua kujenga jengo hili jipya ambalo limekidhi kiu na mahitaji yale ya msingi kwa ajili ya afya ya wananchi wa Mbongo.
Tumekuja kuomba kura. Tuliwaahidi wananchi kwamba wakituchagua tutahakikisha tunakamilisha hii zahanati na huduma zinaanza kutolewa. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba leo ikiwa mwaka wa uchaguzi haujavuka tumeweza kutekeleza hii ahadi ya kukamilisha zahanati ya kijiji cha Mbongo, na leo tumekuja na mtaalamu kwa ajili ya kuanza kutoa huduma hapa. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mwananchi yeyote wa kijiji hiki atakayejisikia kuumwa au kuja kupima tu, sio lazima aumwe, kuja kucheki afya, hii itakuwa tayari huduma zimeshaanza kutolewa. Kuanzia sasa hivi ambapo tumekabidhi kitanda ambacho kimetolewa na umoja wa wananchi wa Mbongo wanaoishi mikoa mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, wanaitwa Mbongo Family, ambapo na mimi ni mwanachama. Waliweza kuhamasishana wakachanga mchango, na mimi kama mbunge nikawaunga mkono, wakaweza kununua kitanda hiki chenye thamani ya milioni 7 kwa ajili ya wakina mama kuweza kujifungulia. Wako wanaongozwa na Dr. Alfani Haule ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya kanda ya Ziwa huko. Yuko Rorya, DC Rorya. Ni mzao wa hapa. Wako wengine madaktari, wengine walimu, wengine askari, ni watoto waliozaliwa na wazazi wa hapa Mbongo. Kwa naona nawapongeza sana kwa mchango wao huu pamoja na michango mingine. Na sasa hivi tunashirikiana nao kwenye kujenga nyumba ya mganga, ambapo mwenyekiti Na mimi pia nimeunga mkono, nimeagiza mifuko 20 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga. Nimeagiza ngelenge hapo nimesikia, na nitakukabidhi hii mifuko 20 kwa bei ya ngelenge shilingi ngapi? 22 mara 20 za sana shilingi ngapi?